Mambo zenu?
Poa sana.
Mbona umejam? Uko poa?
Tuko fresh.
Hebu mjiintroduce ni nani na nani?
Eh, niko fresh.
TIMI KAHERI. Wah, asikwambire mutu.
Ni Tunu.
Ni Tunu.
Yeah.
Kwa hiyo ni TIMI KAHERI na Tunu.
Yeah, Timi na Tunu.
Tuseme official name zenu ni gani?
Mimi naitwa Kevin Marua Hassan.
Doris Mwabonje.
Doris Mwabonje.
Yeah.
Okay, juu watu wanamjua through hiyo acting yenu ya inaitwaje?
TikTok Timi na Tunu.
Eh, Timi na Tunu, si ndio?
Yeah.
Ilikuja aje na nani alianzisha kwanza?
Timi na Tunu imeanzishwa na Timi.
Mm,
Imeanzishwa na Timi, ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 28 22 hapo.
mm, mm,
Ya, ndo tumeanzisha, ndo tumejiunga na mtandao wa TikTok. Na kwanza nilianzisha nikiwa as in kama solo, then baadaye nikaona sio mbaya ni work na sister.
mm,
So nilikuwa nahitaji msaidizi kwa sababu nyingi content ambazo nilikuwa naziandika zilikuwa zinataka msaidizi.
mm,
So nikaanza na msichana mwingine alikuwa anajiita Gomarachi Mizichenda. Then baadaye nikaona hayuko serious, ndo nikasema haina haja niende mbali, acha nirudi nyumbani.
mm, mm,
Na bahati nzuri niliporudi nyumbani nikapata na dadangu, ambao ni dadangu cousin sister. So tulipoongea na yeye akanambia sawa, nikaanza kumtrain polepole kwa sababu pia yeye ni mwigizaji wa filamu na mimi pia ni director wao.
mm, mm,
So nilipomfunza after I think 3 days, 3 days walikuwa wasichana watatu. So nikawa napatia wa kwanza as in kama majaribio nione ni nani yuko vizuri. So baada ya hapo nikampata Tunu.
mm,
So Tunu nikamwambia kwa sababu wewe ni sister na pia ni watu ambao tunaelewana, tunaweza move pamoja as in kama sister.
mm,
Lakini kuna hili jina lako la Doris.
mm, mm,
Doris haliwezi songa kwa sababu Tunu ni jina ambalo nilimpatia katika movie fulani inaitwa Siri. Ndio nikampatia jina la Tunu. So nilipompatia jina la Tunu likamvaa na yeye mwenyewe akalipenda.
mm.
So from that day nikamuita Tunu mpaka Doris nikaa nimetoa.
Tuseme hiyo Tunu, juu wewe ndio ulimpea hiyo jina, inamaanisha nini ama ulimpea through nini?
Okay, Tunu mi kipande wangu niliona Tunu ni kama kitu kipya ambacho kimezaliwa.
Mm,
Yeah, mimi vile ninavyoichukulia, kwa sababu tu it's like ni kama kitu ambacho hakijawahi onekana na mtu.
mm, mm,
Unaona, kivyangu mimi ndo nikasema si vibaya nikimuita Tunu kwa sababu ni kitu ambacho kimechipuka na kimeletwa mbele za watu.
mm,
Na nashukuru by that, ana kipaji kikubwa.
mm. Na hiyo Timi?
Okay, Timi ni neno la kikwetu, la Kichonyi, as in nasema ndio mimi.
Mm. Oh.
Ndio mimi, ndio that nasema Timi.
Oh.
So nikisema ndio mimi tena, ndio ile TIMI KAHERI. So it means nimekuja tena, yeah.
Ni wewe tena. Tuseme time ukianza, hiyo idea ilikuwa nini? Ulikuwa unataka kufanya nini?
Okay, idea yangu as in nilikuwa ni kuelimisha.
Mm,
Kwa sababu hata ukiangalia katika TikTok yangu, video yangu ya kwanza nilikuwa naongelea sana wasichana wa Gulf.
mm,
Nilikuwa naambia wasichana wa Gulf kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, yani as in kuelimisha, lakini unajua pindi unapokuja na kitu cha kuambia watu ukweli, wengi huwa hawakubali kabisa.
mm, mm,
Wanakuona we ni mpumbavu, punguani wa akili.
mm,
So hapo ndo wanaanza kukaripia na kukudanganya. Na kwamba bwana sisi hatutaki hivyo bwana. Lakini mimi lengo langu kuu lilikuwa ni kuonyesha watu kwamba tunaweza wafunza through TikTok na waka understand.
mm,
Nakubali wengine walichukulia vizuri na wengine walikataa.
mm. Na ilikuwaje time mkianza na yeye juu?
Time ikianza na Tunu ni wakati wa group la Mijikenda TikTokers limevunjika.
Mm,
Sitadanganya.
mm,
Time group limevunjika nilikuwa na utata kidogo kwa sababu nilikuwa peke yangu.
mm.
So nikaona sio vizuri nianze na Tunu. Na wakati tukianza na Tunu tulikuja na context moja ilikuwa inasema about mambo na nyimbo za bango. Tulianza na nyimbo za bango kwanza. Hii abo abo inamaanisha nini? Ndio then Tunu akanambia kwamba abo abo inamaanisha kwamba nyimbo zinaboesha tubadilishe, na hii zegede inamaanisha kwamba ubadilishe mtindo ucheze ngoma zingine. So ulikuwa tunaifafanua Kimijikenda, yani as in Kichonyi language yetu, ndio maana unaona tunajiita Chonyi Nation, Timi na Tunu, yeah. So ulikuwa tunaifafanua Kimijikenda.
Na venye mnajiita hivi Chonyi Nation, si specific kwa culture, hadi si culture, tuseme tu ni community ya Chonyi. Tuseme maybe hamuoni kama mnajigawanya juu tuseme Mijikenda ni nine tribes na nyinyi mmespecify tu Chonyi.
Oh, unajua we proud to our language na kila mtu ni lazima be proud to our language yake.
Mm,
So sisi ni Wachonyi, tunajivunia kuwa Wachonyi. Unaona, tunajivunia kuwa Wachonyi, ndio that's why tumekuwa mara nyingi sana content zetu ni za Kichonyi.
mm,
So nikaona si mbaya, unajua Wachonyi hakuna mtu aliyesimama akasema sisi ni Wachonyi.
mm,
Hakuna. Ukiangalia wengi they try to nio kuongea Kigiriama, lakini mimi nikasema sitawahi simama nikiongea Kigiriama, nitaongea Kichonyi.
mm,
So ni lazima ni be proud Na language yangu. Ndio that's why tukaja na Chonyi Nation. And I thank God kwa sababu nilianza kama mzaa, na nilipoanza kama mzaa, unaona mahali imefikia sasa hivi mpaka kuna watu ambao wanatumanage. Unaona? So nikaona ni kitu kizuri kwa sababu haichagui eti kwamba wewe ni Mduruma, wewe ni Mgiriama, wewe ni kabila gani, ni wote kwa jumla. So Chonyi Nation imebeba kila mtu. Kwa sababu hata ukiangalia sasa wenye wametusimamia ni Wakamba, kuna Wameru, kuna another language ambazo zimetusimamia hapo.
Hebu tuongee na yeye kiasi. Ilikuwa aje time ukianza hadi sasa, ama venye alikuambia unataka aungane na wewe mfanye muact?
Nilifurahia, nikaamua kujiunga naye na nikajibidisha hadi saa hii bado najibidisha.
Ulikuwa una expect nini time ukianza? Ulikuwa unatarajia nini?
Kuwafundisha watu na kuwaencourage watu kwa kazi zao.
Pale TikTok mnafanya content gani kwa yule mwenye hajamuelewa content yenye mnafanya?
Content ni za kufundisha watu tu na kuwabadilisha venye wako, kama wako vibaya kuwabadilisha tabia.
Pengine elaborate hiyo content yenye mnafanya.
Okay, context ambayo tunafanya, mi nitasema kama alivyosema kwamba ni kuelimisha watu. Unajua watu wengi siku hizi wamejisahau sana. Ndio maana pale ulikuwa unaweza kuwa na shida uambie mtu kama context moja inasema hivi. Ulikuwa tunauliza okay, acha nikwambie ile ambayo imeenda ya kwanza kabisa alisema kuna ngongingo na kuna wowowo. Huyu wowowo ni Princess, ngongingo jijazieni wenyewe. Hiyo alikuwa kuna kitu kidogo ilikuwa kinaongelewa kwa sababu unaambua wowowo ni yule mwenye ana makalio makubwa na ngongingo ni yule ambao hana. So between watu kulikuwa na watu wawili hapo, sitawataja lakini wenyewe wanajijua. So kando na hiyo pia ulikuwa tunafungua watu macho, then tukaja tukafanya kumbuka mazishi, maisha ni yako lakini mazishi ni yetu. Tunamfungua yule mjinga ambao amejisahau, anasema kwamba mtu anapomwomba msaada anakuambia we pambana na hali yako bwana, si lazima mimi nikusaidie. Anajisahau kwamba kuna siku yeye atakuja kufa, atahitaji msaada wa watu wengine, kwa sababu pindi unapokufa sio mtu wa kwenu anakuzika peke yake, huwa watu wa nje, kila mtu aina, hata wengine huwajui, wanakuja wanakuzika. So ile ni, yani ni mafunzo tu through zile contact, nitasema hivyo. Yeah.
So content yenu TikTok watu wameikubali na wanapenda vile mnafanya.
Yeah.
So mnafanya content ya Kichonyi tuseme.
Yeah, ni Kichonyi.
Na wale wenye hawaelewi?
Okay, unajua sio wote, nitasema wengi, half wenye wako TikTok ni Mijikenda. Wengi ni wa Mijikenda in short.
Yeah.
Wengi. So unajua wengi wanaelewa, kuna wale ambao hawaelewi na kuna wenye wanaelewa. Lakini wale ambao hawaelewi, mtu anasikia ile language anakuja anakwambia nimependa hii language yenu.
Wana vibe tu.
Yeah. So ukiangalia kwa comment nyingi utakuta hiyo. Mimi napenda venye mnaongea. Napenda Tunu venye anaongea kwa sababu kitu ambacho mimi nitasema nashukuru Mungu, Tunu amekaa sana Chonyi. So anaongea ile pure Chonyi, unaona?
Pure.
Mimi sijakaa sana Chonyi kwa sababu nimelelewa Nairobi, nimekulia Mombasa. So kwenda Chonyi ni ile as in nilikuwa najipeleka mwenyewe ili nijue kile kinyumbani. So najua but sio kile cha ndani kama anavyojua Tunu. Ndio unakuta Tunu anakaa mrahisi na watu wengi wanampenda kwa sababu ya kwamba yeye ni anaongea ile Chonyi ya pure, yeah.
Pure. Na Tunu, maybe ni nani mwenye unamwangalia pale TikTok ama mwenye anakuinspire?
Ni Princess Fanikwani.
Princess Fennec ndo anakuinspire kufanya kazi yenye unafanya sahii.
Eh.
So tuseme chenye yeye anafanya wewe pia ndo unafanya. Nini yenye unapenda kutoka kwake?
Ni venye uko honest.
Honest kiaje?
Yuwapenda kila mtu. Alafu ni mwazi, hafichi mambo yake.
Alikwambia mambo yake gani? So maybe leo ndo umemeet mara ya kwanza ama ulikuwa uliona video ukisema unamtafuta, aim ya kumtafuta ilikuwa gani?
Nilikuwa nataka kumshauri aendelee na kazi, asasikize watu kwa sababu kuna wale wenye wanapenda ugombanishi. Wanaweza kupatia maneno ukakosana na watu.
Sasa ulimpata lakini hukuongea na yeye.
Eh.
So sasa hii uko sawa na yeye, unafurahia at least ulipatana na yeye mkaongea. Maybe nini yenye ulipenda apart from kazi yenye anafanya, nini yenye ulipenda chenye unafanya TikTok sahii?
Sijakuelewa.
Like nini yenye unafanya yenye unapenda inakufanya uendelee kufanya content yani?
Ni venye yani support. Yaendelea kunisupport Princess.
Support ya kutoka. Oh, anakusupport in what way? Kwa njia gani?
Yampatia moyo.
Anakupatia morali ya kuendelea kufanya.
Eh.
Okay, maybe useme plan yenu ya kama Tunu na Timi Kaheri ama mko na plan gani, kuna movie inatoka, kitu kama hiyo.
Okay, unajua kando na TikTok ama kando na TikTok sisi ni maactor, Mi ni actor, huyu ni actress, na still bado tuko na project ambazo tunafanya. Tumefanya Kisasi, imetoka, iko YouTube kwa channel ya Kilifi New Star Production. Right now tumeiachilia ina one month ina 9000 and above. Unaona? Na tumeachilia project nyingine inaitwa Kahonzi, na kuna Kahonzi episode 1, 2, hiyo ni series. Alafu kuna series zingine mbili. Kuna Tunu series ambayo through tumetumia jina lake, then kuna series nyingine inakuja pia inaitwa Chozi. The same same, yeye ndo main character. Yeah.
So yeye ndo main character kwa hiyo series.
Yeah, zote series zote mbili yeye ndo main character.
Maybe through TikTok ama through kitu yenye mnafanya, maybe ni kitu gani yenye mnafanya mnasema at least kuact kwetu imetu benefit?
Okay, unajua si ni wapambanaji na pia tunajituma. Na naambiwa hakuna mtu unaweza fanya kitu pasipokuwa kwamba una faida. Unaona? So tunashukuru kwa wale wote ambao wametusupport, wenye wako TikTok, wenye wanamfadhili Tunu, kwa sababu kuna baadhi ambao wanamsponsor Tunu na kuna wengine ambao pia tunang'ang'ana nao pawili pamoja patatu pao. But tunashukuru pia, niseme baadhi ya Channel TV ambazo tumefight na wao, wametupatia kitu ambacho tunafanyia, kwa sababu hatuwezi, budget ya shooting ni kubwa. So tunabidi tunaingia katika zile Channel TV, wanatusupport kwa kitu ndo tunazidi kung'ang'ana. So hiyo ndo kitu ambacho tumebenefit nayo. Yeah.
Na tukimalizia, maybe ungependa kuambia nini mafans wako na wetu wenye na manage?
Okay, mi ningependa kuambia mafans wangu kwamba waendelee kutusupport, kitu cha kwanza. Bila nyinyi Timi na Tunu tusingekuwepo. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajalie muendelee kutusupport leo, kesho na kesho kutwa, kwa sababu still bado tuna safari ndefu ya kwenda. Tunahitaji kukamilisha malengo yangu, tunahitaji kukamilisha malengo ya Tunu, tunahitaji kukamilisha malengo ya wengine. So muendelee kutusupport na muendelee kutushikilia hivyo hivyo, hata wale wenye wamemshikilia Tunu na wengineo, muendelee kumshikilia na muendelee kupambana naye, kwa sababu still bado anawahitaji mpaka pale atakapomaliza shule, tutakuwa pamoja. Yeah.
Na Tunu?
Waendelee kusubscribe channel yetu YouTube na TikTok. Na wabarikiwe.
Inaitwa aje?
YouTube ni Kilifi New Star, alafu TikTok ni Timi na Tunu.
Na mafans wako ungependa kuambia nini?
Wabarikiwe, waendelee kutusubscribia.
Na manager, wewe anakumanage ama anafanya nini? Ama anakudirect?
Ana direct.
Ni director wako kwa hiyo. Na wenye maybe director wako ungependa kumwambia nini? Juu yeye ndo amekuwa akikusupport, amejua hiyo talent yake.
Aendelee kunisupport na abarikiwe.
Na abarikiwe. Na manager?
Ah, sina manager.
Na ungependa kuwa na manager?
Director yake ndo manager wake.
Eh.
Oh, director ndo manager.
Ndo manager wake, yeah.
Okay, tumekuwa na Tunu na Timi na hiyo ndo tumesikia kutoka kwao. Maybe tupe nafasi tuongee na Kasopoli.